Akizungumza katika ziara ya kukagua maeneo yaliyoathirika na mvua wilaya Magharibi A, Mheshimiwa Hamza amesema kufanya hivyo kutanusuru maafa ambayo husababishwa na mvua na kupelekea kukosa makazi. Amesema serikali inafanya jitihada za makusudi ili kuweka usalama kwa wananchi wake dhidi ya maafa mbalimbali. Hivyo kufuatia ziara hiyo, ametoa amri ya kuvunjwa misingi na nyumba zilizojengwa katika mabonde ya maji.
Tumeamua kwenda katika, jana tulianza wilaya Magharibi B na leo tuko katika wilaya Magharibi A. Kwa upande wa Magharibi B, jana tumekwenda tukakuta watu wamejenga kiholela, wamezuia, wamejenga katika njia za maji. Leo kuna kazi ambayo tunaendelea kuifanya hivi sasa hivi, tunavunja zile kuta ili sasa mvua zikinyesha maji yasiathiri wananchi, yaende katika njia yake ya kawaida.
Wakazi wa Bububu Kisima Jongoo wameiomba serikali kuwawekea mitaro ya maji ili kuishi kwa salama kipindi cha mvua za masika.
Huu msingi wa huku ya barabara ule mtaro uliotokea polisi kwenda juu kupanda juu umefukilika sasa completely. Baada ya kufukilika huu msingi, sasa imekuwa kile kibomba hakipokei maji, yanakuja huku moja kwa moja.
Wakati huo huo, Waziri Hamza amefika katika eneo lililoshambuliwa kwa kukatwa miti ovyo huko Mwera na kukuta miti ikiendelea kukatwa bila kufuata taratibu za kisheria kwa lengo la kuuziana viwanja vya kujengea nyumba za makazi. Hivyo amezuia zoezi hilo na kuzitaka mamlaka husika zichukue hatua.
Hatusemi kwamba tunawakataza watu wasiuze maeneo yao, hapana. Hata kama mtu ana eneo lake anauza, basi afuate taratibu za kisheria zilizopo.
Ali Rashidi, ZBC.